Nchi ya Singapore imeondoa Japani kwenye namba moja ya orodha ya nchi zinazomiliki passport zenye nguvu duniani baada ya nchi hiyo kufikisha nchi 193 ambazo raia wake wanao uhuru wa kuingia bila kutakiwa kutumia maombi ya visa kabla. Wakati Singapore imefikisha nchi hizo 193 kati ya 227, nafasi ya pili nayo imechukuliwa na Ujerumani, Italia na Hispania ambazo zote kwa pamoja pasipoti zao zimeongezewa nguvu kutokana na kufikisha nchi 190. Japan imeporomoshwa hadi nafasi ya tatu ambako imefungana na Korea Kusini, Australia, Finland, Ufaransa, Luxembourg na Uswizi, ambapo raia kutoka nchi hizi saba watafurahia uhuru wa kusafiri na kuingia nchi 189 muda wowote wanaotaka bila kufuata mlolongo mrefu ambayo ingewalazimu kusubiri siku kadhaa kupata ruhusa ya visa kabla ya kusafiri. Mataifa maarufu duniani kama Marekani na Uingereza mara ya mwisho kushika nafasi ya juu kwenye chati hizi ilikuwa ni mwaka 2014 ambapo zote kwa pamoja zilifungana kwa kushika namba ya kwanza, lakini kwa mwaka huu Marekani imeshika nafasi ya nane ikiwezesha raia wake kuingia nchi 183 tu, huku Uingereza ikishika namba 4. Singapore ambayo hadi 2021 ilikuwa na watu milioni 5.4 ilipata uhuru wake kutoka kwa Malaysia Agosti 9 mwaka 1965. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.